Ndo asili yetu.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Bamaatv, ubunifu asili yetu. Katika kijiji cha Kitumba kati ya district Unguja, Zanzibar, alizaliwa Bi.Kidude ambaye alifariki tarehe 17 Aprili 2013 akiwa na umri uliokadiriwa tu kuwa takriban miaka 102 mpaka 103. Alama aliyoachia taifa, malkia wa taarabu na unyago, Bi.Kidude alijizolea jina hilo kwa msaada wa ujasiri wake, sauti yenye hekima na nguvu na ukweli uliotoa kupitia nyimbo zake ambazo mara nyingi zilikuwa na ujumbe wa kijamii.
Waokote, ubunifu ndo asili yetu.
Mziki ni mkubwa sana, na ndio maana tukiluka katika taarabu tunawazungumzia malegend kama kina Bi.Kidude, Issa Matona. Issa Matona na Bi.Kidude wameutengeneza mziki wa taarabu. Ni mziki ambao ulikuwa unapendwa sana, ukaja ukapotea kwa sababu ya Bongo Flava. Fatma binti Baraka maarufu kama Bibi Kidude, msukumo wa kazi za kitamaduni, alihudumia pia kama mchoraji wa hena, mpigaji ngoma, kidumbaku na hata mtoa elimu ya unyago. Muziki wa dunia kutoka Zanzibar hadi maonyesho ya kimataifa, Sauti za Busara. Sanaa ni umbo zuri lililosanifiwa na likasanifika. Wasanii na watayarishaji wa muziki. Huu ni moto. Moto una siri kubwa sana katika maisha ya binadamu. Moto ukiwa unawaka au baada ya kuupekecha kiasili kama zamani, ukiweka kidole unaungua. Na hii ni kwa sababu gani? Huu una joto kubwa. Wanasayansi wanafahamu kwa nini tunaungua. Hata wewe unanitazama sasa hivi, jifunze kupitia moto. Ninapomzungumzia Bi.Kidude, ni mwanamuziki aliyefanya vizuri sana miaka ya nyuma. Bi.Kidude ni mwanamuziki mkongwe sana kwenye tasnia ya muziki wa taarabu, na ndio maana mpaka hivi leo watu tunamwenzi kupitia muziki wake. Watu wanatoka nje ya nchi, wanafanya matamasha aina mbalimbali kama unavyosikia Sauti za Busara. Yote ni kwa ajili ya kumwenzi.
Waokote, ubunifu ndo asili yetu.
Mwanasanaa na mrithi wa utamaduni Issa Matona, mwanzo wa miaka 1950, sanaa yenye kivutio cha violeti. Ujumbe wake ulikuwa na mchanganyiko kati ya taarabu ya jadi na ubunifu wa kisasa. Ushawishi wa kihistoria, aliongoza bendi kubwa na kuwa mlezi wa wasanii wengi, akitumia talanta yake ya kujenga vipaji vipya na kuleta utamaduni katika shule za muziki. Wote hao wawili wameweka historia kutokea visiwani Zanzibar. Pia wamefanya kazi nyingi nzuri. Mpaka hivi leo tunawaona watu wengi wakifanya kazi zao vizuri kabisa, kiasi ambacho kila mtu anajivunia.
Ukiitwa na mumeo mama wajibu kumwitika. Ukiitwa ewe bibi uitike bwana labeka. Umridhie mumeo mama kwa kila analotaka, atiaje hapa
Tuhangaike naye, tuhangaike naye, tuhangaike naye.
Muziki sio uhuni. Muziki ni biashara. Sasa hivi watu wametajirika sana kupitia muziki. Unapomzungumzia Bi.Kidude kwa mapana yake huwezi kummaliza, kwa sababu Bi.Kidude alikuwa anafanya muziki na elimu kwa jamii. Alikuwa anawafundisha watu, alikuwa anafanya mambo ya unyago kupitia muziki wake. Bi.Kidude kwa historia za nyuma alishawaimbia watu kwenye majahazi wakiwa katika harakati fulani, sitaki kuzungumzia. Muziki una heshima yake na muziki una historia kubwa sana. Ukiwa kama msanii lazima ujifunze kupitia watu mbalimbali. Na unapomzungumzia Issa Matona, ni mtu ambaye alikuwa anafanya muziki mzuri na wa kielimu na kufundisha watu wengi. Mwalimu Issa Matona ama mzee wetu Issa Matona alifanya mambo mengi sana katika tasnia ya muziki. Unajua, ukiuzungumzia muziki kwa ujumla, unapomzungumzia Bi.Kidude, Issa Matona, ndio watu ambao wamechochea wasanii wengi Kutoka Zanzibar kuja hapa Dar es Salaam na kufanya mziki huu, mziki ambao tunaona sasa hivi wa taarab.
Vituko vya makusudi, si bure we umerogwa, badala ya soda baridi ama juisi ya chungwa, ushamba umekuzidi, andazi wanywi togwa.
Jiwapeleka salamu kwa yule wangu muhibu, umueleze afahamu kwamba napata tabu.
Vizazi vingi vimerithi kupitia sanaa yao, kama Nasma Hamisi Kidogo alikuwa mshindani wake mkubwa Khadija Omar Kopa, na wao walikuwa na dabi yao. Nasma Hamisi Kidogo alifariki dunia, amebaki Khadija Kopa. Alikuja Omar Kopa ambaye alikuwa akilinganishwa na Mfalme Mzee Yusufu, na hawa pia walikuwa na dabi yao kupitia mziki huo huo wa taarabu. Kwa bahati mbaya, Omar Kopa na yeye alifariki dunia. Unajua watu mashabiki muelewe kitu kimoja. Unapomzungumzia Nasma Hamisi Kidogo, marehemu ambaye aliyekuwa anashindanishwa na mama yake Zuchu ambaye ni Khadija Omar Kopa.
Eti ngwinji atambe, atambie kitu gani? Atambie kitu gani? Eti naye ajigambe.
Hao wote ni wanamuziki ambao walikuwa wanaenda kwenye mithili hii ya taarabu kutokana na malejendi yao niliowazungumzia, Bi Kidude na Issa Matona. Hata marehemu Nasma Hamisi Kidogo amejifunza kupitia hao wakongwe wawili ambaye ninawazungumzia, malejendi ambaye Mwenyezi Mungu awape makazi mema huko aliko. Nasma Hamisi Kidogo amejifunza kupitia hawa, Khadija Kopa naye amejifunza kupitia hawa, na ndio maana kulikuwa na ushindani mkubwa kati ya marehemu Nasma Hamisi Kidogo kwenye mziki wa taarabu na Khadija Omar Kopa. Vile vile hawa hawa pia wakawachochea wasanii wa kiume, na mzungumzia Mfalme Mzee Yusufu mwenye na slogan zake anakuambia, mfalme wataka kulala? Silala na utia kasi. Mfalme Mzee Yusufu na yeye akajifunza kupitia wakongwe hawa ambao nimewazungumzia kwenye mziki wa taarab. Mfalme akana competition yake na Omar Kopa. Yaani ulikuwa ukiwasikiliza hawa sauti zao wanavotambiana kimziki, kimashairi, kila mtu anakaa anaona kabisa hapa kweli kuna wanamuziki wanashindana. Mfalme Mzee Yusufu anatambia hapa, marehemu Omar Kopa anatambia pale. Na hawa hao pia katika bato yao hiyo hiyo ikaja kwenye bato ya bendi, na hawa hao pia ndio walikuwa waasisi. Ukija kwenye bato ya bendi ya taarab, Mfalme Mzee Yusufu yeye aliwachukua vijana wake baada ya kutoka kwenye bendi fulani, sitaki kuitaja jina, yeye akaanzisha bendi yake ambayo inaitwa Nakshi Nakshi. Ni bendi ambayo imefanya vizuri sana hapo mwanzoni, lakini ndani ya bendi ile ile tena pia, unajua wasanii wanachakua na changamoto nyingi sana. Mule mule na ikazaliwa kama ulivyoona alivyozaliwa Simba Sports Club. Baada ya migogoro fulani, na mule mule ikazaliwa bendi nyingine. Wakatoka nao wakaanzisha bendi yao ambayo ilikuwa inaitwa Five Stars. Kiukweli hapo kulikuwa na ushindani mkubwa kabisa kwelikweli, yani kiasi ambacho huku kulikuwa na Issa Kijoti, marehemu Issa Kijoti, huku Mfalme Mzee Yusufu. Kwa bahati mbaya walipata ajali bendi yao, wasanii wengi walifariki, na mwisho wa siku hata ule ushindani pia ukawa umekwisha, akabaki Mfalme mwenyewe Mzee Yusufu. Lakini niseme kwamba yote hii ni kutokana na urisi ambao wamewatuachia marehemu Bi Kidude na mzee wetu Issa Matona katika sekta ya muziki wa taarabu ama muziki wa mwambao. Ni muziki wa taratibu, muziki ambao umekula samaki wako, umetulizana. Kwa kweli hawa watu wametujengea heshima kubwa sana katika muziki.
Mziki, nisisitize tu kwamba mziki sio uhuni. Marehemu Bi Kidude na marehemu mzee wetu Issa Matona wameutengeneza mziki, wameupa heshima, na mpaka hivi leo tunamuona Mfalme Mzee Yusufu ameuboresha mziki, tunaona bendi mbalimbali wameboresha mziki, na hii yote ni kutokana na urithi waliotuachia wazee wetu. Niwasisitize tu vijana wenzangu ambao mko mna fani, mna vipaji, mnakata tamaa, mnashindwa kujiendeleza, lakini haya masomo ninayowapa au hizi makala mnazozifuatilia, lengo langu kubwa ni kuwapa hamasa vijana wengi. Kila kitu sisi kinawezekana, na Mwenyezi Mungu kila mtu amemjalia kipaji chake. Mwenyezi Mungu ukimuomba anakupa. Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayeamua sasa hivi nimpe nani, sasa hivi nimnyime nani. I say, sanaa ni kazi kama kazi zingine. Nimemkumbuka marehemu Issa Kijoti. Mwenzenu nimebahatika kwenye mapenzi, neema hakika kanijalia Mwenyezi. Kuna watu mali wanazimiliki, lakini hawana wapenzi wa ukweli.
Waokote, ubunifu ndo asili yetu.
Wanaume tumepewa daraja kubwa kwa Mungu, mashababi tumekuwa na kila aina ya mizungu. Wanaume tumepewa daraja kubwa kwa Mungu, mashababi tumekuwa na kila aina ya mizungu. La singoji kupewa, najipa mwenyewe jamani. I say, wote ni urithi ambao wametuachia wazee wetu kina Bi Kidude, marehemu Mzee Issa Matona. Leo tunaona wanafanya vizuri kina Mfalme Mzee Yusufu, tunaona kina Isha Mashauzi, kina Hadija Yusufu katika tasnia ya muziki wa taarabu hapa nchini Tanzania. Tunaona watu wengi, muziki wa taarabu umewazalisha vijana wengi, umewapa ajira watu wengi. Tunaona kina Chidi Boy, tunaona kina J4. Kiukweli muziki ni sehemu ya maisha. Matunda haya yote ni kutokana na usanifu mkubwa wa Bi Kidude na Issa Matona. Na mpaka hivi leo kuna taarabu nyingi na bendi nyingi, wasanii wengi wamejiajiri kupitia falsafa za watu hawa, wakongwe hawa, Issa Matona na Bi Kidude, ambao wametuachia urithi mkubwa katika sanaa ya muziki wa taarabu. Mpenzi mtazamaji, kwa leo sina la ziada zaidi ya kukutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea ndani ya Bamaatv, ubunifu asili yetu. Mtazamaji, leo tulikuwa tunamgusia tu, nilikuwa namgusia marehemu Bi Kidude na Issa Matona. Hii yote kwa ajili ya kutaka kuwapa tu kumbukumbu kwamba katika tasnia ya muziki basi kila kitu kinawezekana. Niseme tu nikushauri ewe mtazamaji na msikilizaji wa vipindi vyetu vya Bamaatv, usisahau kusubscribe channel yetu Bamaatv, ubunifu asili yetu. Show ya Waokote ni kwa ajili ya makala na matangazo na simulizi mbalimbali za kijamii. Na kama mtazamaji una makala yako, una simulizi yako, una hadithi yako ya aina yoyote, tuwasiliane kupitia namba zinazopita kwenye skrini yako hapo. Tutashare mawazo na tutashauriana mambo mengi sana yanayohusiana na jamii kwa ujumla. Tunakaribisha interview mbalimbali, makala mbalimbali na simulizi mbalimbali. Na pia kwa upande wa dhamini, tuwasiliane kupitia namba 0713334908, email bamaforlove@gmail.com.
Waokote, semi za kitaa na VJ Bama,